Rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wakutana kwa mara ya pili katika mkutano wa kihistoria huko Hanoi, Vietnam. Hii ni Washington Bureau. Karibu katika Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii Rais wa Marekani Donald Trump amemaliza mazungumzo yake na kiongozi wa Korea ya Kaskazini Kim Jong Un. Haya yalikuwa ni mazungumzo ya kihistoria na hii ilikuwa ni kwa mara ya pili huko Hanoi, Vietnam. Mwenzangu Khadija Riami amefuatilia taarifa hii, tuungane naye kwa taarifa kamili, ambapo dunia nzima imekuwa ikifuatilia kutaka kujua hasa nini ambacho kingeweza kupatikana kutokana na mazungumzo haya. Khadija.
Rais Trump ambaye siku zote amekuwa akisema kuwa yeye hodari wa kufikia makubaliano, lakini katika mkutano wake na Kim Jong Un ulimalizika ghafla na hivyo kushindwa kufikia makubaliano. Trump hujitambulisha kama mtu mwenye uwezo wa kufanya mipango na mikataba, lakini mjini Hanoi hakuweza kufikia hayo. Katika hotuba yake na wanahabari mjini Hanoi mara baada ya kuvunjika kwa mkutano wake na Kim, Trump ameelezea kilichosababisha kushindwa kufikia makubaliano ambayo yangekuwa ya kihistoria.
We have to have sanctions, and he wants to denuke, but he wants to here, by the way, big group of people. I could have signed an agreement today, and
Ningeweza kusaini makubaliano leo, halafu ninyi mngesema oh, makubaliano hayakuwa mazuri, ni mabaya. Hapana, lazima wakati mwingine ujiandae kutoka kwa mazungumzo.
Trump alikuwa akipunguza matarajio kwa siku kadhaa, akisema hakuna haraka ya kufikia makubaliano. Inaonekana alikuwa sahihi kwa hili. Kim alitaka vikwazo vyote viondolewe mara moja. Kwa mujibu wa Trump, Marekani haiko tayari kufanya hivyo. Trump anasema makaratasi alikuwa tayari kutiwa saini. White House iliorodhesha katika ratiba sherehe ya utiaji saini, lakini baadaye White House ilitoa taarifa ikisema hakuna makubaliano. Hata taarifa ya pamoja haikutolewa. Hakuna muundo wa kazi wa kusukuma mbele mazungumzo, lakini baadhi ya wachambuzi wamefurahi Trump kuondoka katika makubaliano hayo.
North Korea made an untenable ask.
Korea Kaskazini iliwasilisha ombi ambalo ni vigumu kutekelezwa. Walisema wanataka kwa kiasi fulani kuachana na harakati za nyuklia ili waondolewe vikwazo vyote walivyowekewa.
Hakuna mipango yoyote ya kuitisha mkutano wa tatu, lakini Trump anasisitiza hakuna ubaya kuondoka katika mazungumzo hayo.
I think it was very good, very friendly.
Nafikiri mkutano ulikuwa mzuri sana na wa kirafiki. Hii haikuwa kama vile unanyanyuka na kuondoka. Hapana, hali ilikuwa ya kirafiki sana. Tulipeana mikono.
Alipokuwa akielekea kwenye mkutano huo na maafisa wa Marekani, nao walikuwa na matumaini kwamba huenda wangeweza kukubaliana kuhusu kuachana na harakati za nyuklia na jinsi ya kuanza utaratibu wa kusonga mbele. Trump na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo walisisitiza kwamba Kim alitaka zaidi kuliko walivyokubaliana.
Basically, they wanted the sanctions lifted.
Kwa jumla walitaka vikwazo vyote viondolewe moja kwa moja na hatukuweza kukubaliana na hilo. Walikuwa na nia ya kuondoa nyuklia katika maeneo mengi tuliyotaka, lakini hatukuweza kuondoa vikwazo kwa jambo hilo. Kwa hivyo tutaendelea kufanya kazi nao na tutaona kama tutoke kwenye mapendekezo kama hayo.
Trump amesema Kim alionyesha nia ya kuvunja kiwanda chake cha nyuklia huko Yongbyon pamoja na kuacha kufanya majaribio ya roketi na makombora. Trump anasema yeye na Pompeo walikubaliana hawawezi kufikia makubaliano waliotaka na hivyo kutia saini. Pompeo anasema ana matumaini mazungumzo kati ya nchi hizi mbili yatafanyika tena hivi karibuni. Amesema kulikuwa na masuala ya changamoto za muda na hali zilizuia viongozi hao wawili kuweza kukamilisha makubaliano hayo. Trump anasema hajaahidi kuwepo kwa mkutano wa tatu na Kim. Pia alieleza kwamba Korea Kaskazini ambayo imewekewa vikwazo kadhaa vya kimataifa haitaadhibiwa kwa kutokuwa na maendeleo yoyote katika hili. Rais wa Marekani alitoa taarifa akieleza kusikitishwa kwake na kuvunjika kwa mazungumzo yao bila kuwa na makubaliano na kuelezea kwamba atampigia simu rais wa Korea Kusini Moon Jae-in akiwa njiani kwenye ndege yake ya Air Force One anapokuwa anarejea nyumbani. Khadija Riami, VOA, Washington.
Asante sana Khadija. Na mtazamaji, jina langu ni Sunday Shomari. Tuonane tena wiki ijayo.